Kwanza niseme wazi,
Taarifa, Mheshimiwa.
nadhani watu mnaweza kuwa hamjapata picha ya changamoto ya hii hoja. Waheshimiwa wabunge, mjadala umeshakuwa mrefu, lazima tufanye maamuzi. Haya matabu niko nayo hapa mbele ni ya taarifa za humu ndani zinazohusu hoja hii. Serikali ilishasikia hoja hii tangu 2021, 2022, 2023, 2024. Ni muda ambao serikali kama ingetaka, kwa sababu kamati ya bunge ya wakati huo ilikuwa imeungana na utawala na TAMISEMI ilishasema, ilitoa ushauri kwa serikali. Kamati nyingine imekuja imeweka ule ushauri kwa sura nyingine, haijaenda kwenye ajira, imesema serikali itazame namna ya kuweka wigo mpana ili kila anayetaka kwenda JKT aende, ama sio kila anayetaka, lakini alazimike kwenda, ili baadaye kigezo hiki kinapomkuta serikali iwe tayari ilishampa fursa. Sasa uwezo wa serikali kuwapa fursa vijana wote wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 kwenda JKT haupo. Kwa kuwa uwezo huo haupo, sasa wanaokwenda huko ni a select few. Hawa wanaobaki ambao na wao wangetamani kwenda JKT wanakosa nafasi kwanza ya kwenda JKT. Ya pili, wanakosa nafasi ya ajira kwa kuwa walikosa nafasi ya kwenda JKT. Sasa wewe unawekaje mazingira ya huyu mtu kupata kitu kinaitwa double jeopardy wakati sio yeye amesababisha? Yeye angependa kwenda. Kwa sababu hiyo ushauri bunge lilishatoa kwa hiyo miaka mitatu mfululizo na mwaka huu imetoa tena, nadhani ushauri ambao hata sisi tunaelewa. Serikali haina uwezo wa kujenga miundombinu yote saizi ya kuwapata vijana wote. Hili mpaka hilo litakapokamilika ndipo ambapo tutaweza kuweka utekelezaji huu wa haya ambayo ni ya muhimu sana mlivyoyazungumza serikali. Ni ya muhimu kwa kweli. Lakini ukimnyima huyu kijana fursa mara mbili umemuonea. Sasa nimetumia neno umemuonea na sijatumia neno ubaguzi. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu neno ubaguzi ni zito, linaenda na mambo mengi. Ndio yale ambayo upande wa serikali mengine mlikuwa mnaeleza kwamba hivi ni vigezo ambavyo ni vya kawaida kwa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hoja ya ubaguzi haipo, lakini hoja ya uonevu ipo. Hoja ya ubaguzi haipo, lakini ipo hoja ya uonevu. Kipindi hiki ambacho serikali inajipanga kwanza kwa ajili ya kwanza kupeleka vijana wote JKT, cha pili inajipanga na mipango mizuri kabisa, na bunge linaendelea kushauri namna ya kupanua hizi fursa za ajira. Kipindi hiki serikali haiwezi kutumia kigezo hicho. Haiwezi kutumia kigezo hicho. Sasa hata ukitaka kutumia maneno ya kwamba hiki kitakuwa cha ziada, tuviache vile vyombo, kwa sababu huo uziada ndio maana huwa mtu unapoomba kazi unapeleka vyeti vyote ulivyo navyo. Vingine wataangalia ufaulu wako darasani, vingine hawataangalia ufaulu, wataangalia tabia. Hivyo ndio hivyo vya ziada vyote huwa viandikwagi. Sasa sisi tukiweka mazingira kwamba kitaandikwa lakini kitakuwa ni cha ziada, manake tayari umemnyima huyo ambaye hakwenda huko. Kwa hiyo yale mengine tuachane nayo, yaende na hizo flat shoes, yaende na nini na flat sijui nini, flat feet sijui foot ama urefu ufupi, hayo yote yalishazungumzwa humu ndani. Hayo mkaendelee nayo kwa utaratibu wenu, lakini kwa zile ajira ambazo zimeletwa kama hoja hapa ndani, kumnyima huyu mtoto fursa kwa sababu hajapita JKT, anakuwa ameonewa. Sasa kwa sababu imeletwa kama hoja na serikali ilishashauriwa na serikali imetueleza hapa kwamba inaendelea na utaratibu wa kufanyia kazi maoni ya Tume ya Haki Jinai, Sasa basi, kwa sababu Mheshimiwa mbunge maneno aliyotumia imeonekana kama serikali inaona da, sasa hapa tunaazimia jambo gani? Maazimio yakishaazimiwa na bunge, serikali mnapoenda kuyafanyia kazi, si huwa tunaletewa taarifa hapa ndani? Kwa hiyo inawapa nyinyi nafasi ya kwenda kusema bunge limeamua hivi, haki jinai imesema hivi, tuyachakate haya, tunafikia mwisho upi? Kwa hiyo hakuna hoja ya kuwa na wasiwasi kwenye jambo hili. Kwanza zile ajira zilizotangazwa zinaondoka kwenye hii hoja, kwa hiyo zile zinaendelea na utaratibu, lakini ajira zinazofuata zisimuonee Mtanzania yeyote. Kwa hivyo kipindi hiki ambacho serikali inajipanga, azimio la bunge ambalo nitaenda kuwahoji muda si mrefu, kipindi ambacho serikali inajipanga kwa ajili ya kuhakikisha wale vijana wote wanaostahili kwenda JKT wanakwenda, kigezo hiki cha kijana kupita JKT kama kigezo cha yeye kuajiriwa huko, huyu kijana aajiriwe alafu apelekwe huko JKT, inatoa uwanja mpana na inatoa haki kwa kila kijana kushiriki katika mchakato wa ajira, kwa sababu hata ajira hawatapata wote, hao watakaopata wenye vigezo wapewe nafasi. Kwa hivyo muktadha huo nadhani umeeleweka vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani tumeelewana ili tusije kuwa sasa kwa sababu na mimi mwenyewe sijaandika hapa mbele.
Isemeke na JKU, Mheshimiwa Spika, na JKU, JKT na JKU.
Isomeke JKT na JKU. Ni kweli, lakini sasa JKU kwa sababu hapo itabidi nianze kupitia vifungu vya katiba hapa ili tusije tukawa tumefanya jambo ambalo kidogo ndivyo sivyo. Bunge lisije likawa limefanya maamuzi ambayo yanapaswa kuamuliwa na Baraza la Wawakilishi. Sitaki kuweka hayo mazingira.
Okay.
Naona nataka kusaidiwa lugha na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huu ulioeleza na kwa kuzingatia matangazo yaliyotolewa na vyombo vyetu vya usalama, na kwa sababu vyombo hivi hasa vinavyohusu mambo ya ndani ukiondoa magereza vinagusa pande mbili za muungano, huwa mara nyingi tusema JKT au JKU. Kwa hiyo alosema nadhani yuko sahihi kwa maana ya ajira kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Sasa kwa sababu hili azimio litakuwa la jumla na magereza umesema polisi ndio
Jeshi la polisi ni la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda mpaka upande wa pili wa muungano. Immigration kadhalika inakwenda mpaka upande wa pili wa muungano.
uhamiaji, magereza,
Magereza kule ni chuo cha mafunzo, huku ni jeshi la magereza. Fire ni ya upande mmoja, kila mmoja ana utaratibu wake.
Sawa. Mimi nafikiri kwa sababu tunataka kuliweka la jumla, kwa kweli na wengine watajikuta humo, ama pengine tusitaje neno JKT. Tutaje neno gani? Tuseme mafunzo kwa JKT, JKU ingie. Haya, maana sitaki kulipeleka bunge kufanya maamuzi ambayo tusije tukawa tunapoka madaraka ya mahali kwingine. Sawa, waheshimiwa bunge, kwa hiyo maneno yawekwe vizuri. Yawekwe vizuri hapa. Nakumbushwa hapa jamani, ajira nakumbushwa ajira sio swala la muungano, lakini ajira kwenye vyombo nadhani kuna Mheshimiwa Waziri, ajira kwenye vyombo si ni swala la muungano? Ajira kama ajira sio swala la muungano, lakini ajira kwenye vyombo si ni swala la muungano? Si huwa ajira kule wanaajiriwa wote wa pande mbili? Hebu tusaidiane waheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira kwenye vyombo vinavyogusa muungano ni vile viwili kama nilivyovitaja. Vyombo viko vitatu kwa maana ya Jeshi la Wananchi, Jeshi la Polisi, Uhamiaji. Magereza na fire sio sehemu ya ajira za Muungano. Nashukuru Mheshimiwa.
Haya, waheshimiwa wabunge, kigezo cha kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Kujenga Uchumi kisiwe kigezo nini? Kiswahili. Kisiwe kigezo cha lazima, cha msingi. Kisiwe kigezo. Haya jamani. Haya waheshimiwa wabunge, nadhani muktadha umeeleweka kwa sababu nilikuwa sijaandika hapa, kwa hiyo ningewasomea, lakini maneno yale ambayo yalikuwa yanaleta ukakasi hayatakuwepo, na nafikiri ili jambo liwe limeenda vizuri, wasaidizi watanisaidia kuiweka vizuri, alafu nitawasomea namna inavyosomeka. Lakini kwa maana ya hoja, wacha niwahoji ili tuifunge, alafu baadaye nitawasomea kitasomeka namna gani. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa George Mwenisongole baada ya haya marekebisho na hilo azimio waseme ndio. Wasioafiki waseme sio.
Sio.
Nani ameweka huyo mic? Haya, hairuhusiwi kusema kwenye mic. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa George Mwenisongole pamoja na marekebisho kwenye azimio waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Mmoja. Haya, walioafiki wameshinda, aliyesema sio ni mmoja. Asante sana. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sasa tunaendelea. Katibu.
Hoja za kamati kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kuhusu shughuli za kamati kwa
Nukta TV,